Ile kusema cha mtu cha ndugu yangu ninayetoka naye sehemu moja ni cha kwangu. Mimi nilikuwa nakaa natembea nasema gorofa la Diamond la kwangu. Niliwahi kumwambia mtu Morogoro, nilikutana nikamwambia ile gorofa la Diamond la kwangu. Kwa sababu gani? Linamilikiwa na Manyema, linamilikiwa na mtu kutoka Kigoma, chake changu. Kuna siku zimepita zile gari zake zile nyeupe na ile nyeusi tatu, nikasema gari zangu zinatembea hizi. Kwa sababu gani? Mimi nina mahaba mtu cha Kigoma chake changu. Umeona? Nilijisema. Kwa hiyo kumbe nilipokuwa nasema vile pia nilikosea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Ile kusema cha mtu cha ndugu yangu ninayetoka naye sehemu moja ni cha kwangu. Mimi nilikuwa nakaa natembea nasema gorofa la Diamond la kwangu. Niliwahi kumwambia mtu Morogoro, nilikutana nikamwambia ile gorofa la Diamond la kwangu. Kwa sababu gani? Linamilikiwa na Manyema, linamilikiwa na mtu kutoka Kigoma, chake changu. Kuna siku zimepita zile gari zake zile nyeupe na ile nyeusi tatu, nikasema gari zangu zinatembea hizi. Kwa sababu gani? Mimi nina mahaba mtu cha Kigoma chake changu. Umeona? Nilijisema. Kwa hiyo kumbe nilipokuwa nasema vile pia nilikosea. Na leo pia nafuta kauli ile, zile gari ni za Nasibu, ila mimi kwa sababu ule ndugu yangu zile gari nasema za kwangu, ila leo nimefuta kauli, zile gari sio za kwangu, ni za Nasibu, ila kwa sababu mimi ni ndugu na Nasibu, tunatoka Kigoma, ni marafiki, watu ambao hatuna matatizo, kitu cha rafiki yangu changu. Ndio maana nilikuwa nasema zipelekwe service huku, zisipelekwe service huku. Watu wakaanza kuniambia mbona waje Mwambafai magari sio ya kwako? Hawajaniona nayo. Lakini nilikuwa nasema ya kwangu kwa sababu ni ya mtu wa Kigoma. Kwa hiyo leo nimefuta pia kauli hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, wana familia wa Kenya kupitia Tanasha, na watu wa familia wa hapa wa Nasibu, DIAMOND_PLATNUMZ, Simba, naomba nikwambie kuwa yule mtoto wa kwako wa halali wa damu yako kabisa, ila mimi yule mtoto ni ndugu yangu, mimi ni damu, nimechanga damu ile ya kikabila, ya kindugu na ya kidini. Kwa kama mtoto tukienda kwenye dini na kikabila, ile mtoto damu yetu sisi wote wa Manyema. Leo Dar es Salaam tukisema tufukuzwe, mimi na wewe tunapanda train tunarudi Kigoma. Na Kigoma unajua mtu mji mdogo. Utaingia Mwandiga, utatokea Kazuramimba, unatokea Muzebazeba, tumekutana. Kwa hiyo tukirudi leo mimi na yeye tunarudi kule tutapambana. Na kikweli ni mtu ambaye mimi alikuwa anataka kufungua kampeni yangu ni Diamond, ambao nilipanga afungue kampeni yangu Kigoma ni Diamond. Hilo nilikuwa nimeliweka wazi kutokana tu na maamuzi yangu, maamuzi ya chama kusema lazima usubirie chama kikupe ridhaa, ndio maana nimeamua kukaa chini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena nimuombe radhi, lakini pia nimpongeze kwa performance juzi aliyoifanya. Nilikuwa naangalia YouTube, ila nimesikitika kuna baadhi ya wasanii sijawaona. Ningetamani kuwa ningemwona pale Konde Boy, pia ningetamani kumuona pia Alikiba, tuone creativity, lakini ubunifu aliofanya Nasibu kiukweli ameushangaza dunia. Mimi nimpongeze kwa hilo, amefanya kitu kizuri sana. Ulipotoka kitandani pale umeamka vizuri, japo ulilala na matraki si mbaya, lakini siku nyingine makabati yale tuyaangalie vizuri. Makabati yametu disappoint kidogo, yalikuwa hajafungwa vizuri, lakini si vibaya, ndio ubunifu. Pengine naye Diamond, maana Diamond naye ana uwezo wa creativity, pengine amefanya yale makusudi kavugua hivi ili watu tuangalie. Ndio maana ile show ile watu watulirudia sana kuiangalia. Kwa hiyo pia nimpe pongezi performance aliyoifanya. Amefanya performance kubwa sana, performance nzuri dunia nzima. Mimi nina mashabiki duniani mbalimbali, wameniDM, wameniambia tunaomba tumia nafasi ya dakika moja, alichokifanya Diamond dunia imeona, kwa sababu nina ukaribu na wasanii wakubwa duniani pia nao wameona. Nimpongeze sana sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumkumbusha Nandy, toka amechumbiwa creativity na ubunifu unaanza kuondoka. Sasa hii ni ishara tosha, inaweza ikakaa kwake. Ndoa inaweza kupelekea ufanikiwe au ndoa usifanikiwe. Kama ule ubunifu ndo alikuwa ameumiza kichwa chake mpaka mwisho pale, tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa Nandy, na tunataka tumuombee sana, kwa sababu ile ilikuwa chance ni duniani, tulikuwa tuna watu wanamwangalia worldwide. Ninaposema worldwide, ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia. Creativity aliyoifanya ni ya kawaida sana. Kiukweli mimi nilifedheheka, nilichukia. Nilichukia sana. Mimi nilitamani Nandy angefanya utofauti kama vile Diamond alivyofanya.
Kafanya utofauti wa hali ya juu, lakini naomba nimtumie nafasi hii pia Diamond aanze sasa kuwa connect na wale kina Lavalava, wafanye vitu kama vile, kwa sababu bado Lavalava haonekani mjini, haonekani duniani hayupo, ardhini hayupo, mbinguni hayupo. Kwa hiyo pia nimuombe ndugu yangu Nasibu, kwa sababu mimi wewe ni ndugu yangu, kada mwenzangu wa chama, lakini pia ni ndugu yangu kabisa wa nyumbani, tumshike naye Lavalava, tumrudishe Mbosso, tumrudishe. Tunaona Zuchu amechukua nafasi kubwa sana, kwa sababu ukifanya mchezo Zuchu atakuja kuwaficha kina Lavalava, Mbosso, watapotea. Umeona tu hii karantini, mmeona alivyomfunika Zuchu, alivyofanya maajabu. Kwa hiyo ile ni challenge, lakini kwa lebo zingine na kufanya maamuzi mazuri yanayoweza kuleta tija kwenye muziki wetu. Hilo ndio kubwa sana. Shime shime wa Kenya, tuyane radhi, sisi ndugu jamani. Mimi naishi kwa mila na desturi. Nimetumia muda huu kuwaomba radhi, naomba radhi wa Kenya, naomba radhi familia ya Tanasha. Iniwie radhi kama ili interpret vibaya, lakini mimi sikuwa na nia mbaya sana. Sikuwa na nia mbaya kwa sababu yule mtoto biologically kweli halali wa Diamond, ila sisi watu wa Kigoma damu zetu kali. Ndio maana mnaona mtoto kafanana na mimi, ni watu wa Kigoma, sisi ndio tulivyo. Mtafuteni Kaseja mwanae kafanana na mapua yangu. Kwa sisi zile ni damu zetu za watu wa Kigoma. Kwa kama alinielewa vibaya, aniwe radhi, haina haja ya DNA. Mimi yule mtoto sio wa kwangu. DNA ya nini mama? Tukamalize pesa za bure, yule mtoto wa kwenu wewe na Nasibu na Diamond. Ila naomba nichukue nafasi hii, waniwie radhi, lakini waniruhusu yule mtoto awe wa kwangu basi, hata mtoto tu useme tu wa kwangu, kwa sababu mtoto tayari ana chembe chembe za Kigoma. Mimi napenda watoto wa Kigoma sana. Nakaribisha maswali baada ya hayo.
Naitwa John, natoka
Unajitambulisha, naitwa John, natokea wapi wapi?
Naitwa John, natoka Mwendokasi TV. Hiki ambacho unakifanya siku ya leo, tulisikia kwamba ulikuwa umeenda kwa Mama Dangote kuomba msamaha, then akakwambia hahitaji wewe kukusamehe, kama ulianzisha huko kwenye mitandao basi urudi huko huko na ukaombe msamaha huko huko.
Mwendokasi TV. Ndio. Ndio.
Kuna ukweli juu ya hilo?
Kwa sababu ukiniambia mimi kuonana na Mama Dangote naonana naye sana, kwa sababu mumewe Uncle Shamte ni miongoni mwa watu makaka zangu mimi. Uncle Shamte sikumjulia hapa baada ya kuja kuanza kumuoa Mama Dangote. Uncle Shamte ni mtu wa Morogoro. Mimi nimesoma shule Morogoro, nimesoma chuo Mzumbe Morogoro, Public Administration pale. Degree yangu ya kwanza nilichukulia pale kabla sijaja University of Dar es Salaam kuchukua degree nyingine tena. Wakati nasoma Mzumbe, makaka zetu ambao tukienda Morogoro mjini tunakutana nao ni kina Uncle Shamte. Kwa swala la mimi kukutana na Mama Nasibu lazima tungeweza kukutana kwa sababu Uncle Shamte tatizo la Morogoro lote likuwepo, ndio maana utaniona mimi pembeni, Uncle Shamte utamwona pembeni. Jambo lolote la Morogoro likitokea utamwona Uncle Shamte pembeni, mimi pembeni, kwa sababu sisi wote makuzi yangu yalikuwa Morogoro baada ya kutoka Kazuramimba. Mimi baada ya kufaulu darasa la 7 Kazuramimba, nilifanikiwa kwenda shule moja ya sekondari Morogoro. Baada ya kusoma Morogoro nikafaulu, nikachagua chuo cha Mzumbe. Na kumbukeni, mind you, Mzumbe ni chuo ambacho hakichukui division 2 wala hakichukui division 3, kinachukua division 1. Kwa hiyo nikafanikiwa kuingia Mzumbe University na division 1 yangu. Kwa hiyo sasa wale kina Uncle Shamte ni miongoni mwa kaka zetu wanaotulea. Na sio tu Uncle Shamte, yuko Makakila ambaye anamuuzia Diamond magari. Makakila ule ndio wale makaka zangu. Mimi hata nipate tatizo sasa hivi nitakawapigia kina Uncle Shamte, nitakawapigia kina Makakila, ndio kaka zangu, kina Numba Auto Accessory, hao wote ndio kaka zangu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi kuonana na Mama Dangote ni daily daily.
Kwa hiyo ulienda kumwomba msamaha.
Tunakutana kila siku na ananionya kama mtoto. We leo umekosea. We jana umenifurahisha. Leo umenifurahisha umwai maziko. Jana hujanifurahisha, hujaja kwenye maziko unapiga kelele. Amenisema sana hata alipotoka kwenye msiba wa Mzee Shamte. Kanisema, kwa nini umechelewa wewe, msiba sio wa kuchelewa. Nikamwambia niwe radhi. Umeendekeza social media. Nisamee. Kwa hiyo nakutana naye sio tu kuomba radhi na kudeka na deka kwake. Si mama. Wanasemaje kwenye mafanikio ya mtu yote nyuma kuna mwanamke. Kwa mafanikio ya Diamond kwa sababu nyuma kuna mama yake. Mama si mwanamke. Mama si mwanamke naouliza. Ndio mafanikio ya mtu yote kuna mama. Kwa hiyo yule ni kama mama yangu. Swali lingine.
MWIJAKU,
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike.